Wakulima hao wametoa kilio chao hicho wakati walipotembelewa na Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Hamad Rashid katika bonde la Mpunga Cheju, wilaya Kati Unguja. Wamesema wanaidai Wizara ya Kilimo zaidi ya shilingi milioni 100, ambapo kutolipwa fedha hizo kunarejesha nyuma juhudi zao za kujikwamua na umasikini.
Mie na deni paka kwenye kichwa. Yule nilomkopa basi namkimbia kiakili. Kana nilimkopa kwa ajili ya kulimia huku. Najua nitapata pesa zangu mie zile, nikapata za mpunga, uongo mtupu. Kila siku namdanganya, vya kumfanya sina.
Wale wanaohusika na matrekta wajitahidi watuletee matrekta kidogo tu, kama tunajua matrekta matatu yenye viwango basi yanatosha sio.
Ukulima wa kileo ili mtu afaidike, irrigation. Kwa hivyo tunakuomba mheshimiwa, katika yote uliyoambiwa, kutokana na pembejeo upande wa juu, hili ni muhimu kweli.
Akitoa ufafanuzi juu ya suala hilo, Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Hamad Rashid amesema serikali imejipanga katika kuhakikisha fedha za wakulima hao zinalipwa ili kurejesha imani ya wananchi juu ya utendaji wa wizara hiyo, kwani ni tegemeo kwa uchumi wa nchi.
Endelea mbele ya safari, hatutaki tena kuona mkulima anakopwa. Swala la kukopwa mkulima hapana. Kama hatuna uwezo wa kulipa tusinunue. Kwa mkopo hakuna. Serikali wakopeshe, lakini nyie msikopeshe serikali. Hili hapana kabisa. Hili hatutokubali. Katika kilimo tuhakikisha kabisa mkulima hawezi. Mtu wenyewe analima, analipa mara mbili. Halafu unamkopa. Miezi 9 hajalipwa, miezi 7 hajalipwa. Ataishije? Mnasabirie, subirieni tu wiki moja haitozidi, naamini kabisa. Milioni 140 zitapatikana, zitalipwa. Rais ana huruma sana.
Ziara hiyo ni miongoni mwa mikakati ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi katika kuhakikisha anazipatia ufumbuzi changamoto za wakulima, wavuvi na wafugaji ili waweze kujikwamua na umasikini. Mimi ni Hadia Kombo, ZBC.